Habari za leo, mimi naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia co-founder wa Tanzania Institute of Public Speaking. Ni mkufunzi wa ujasiriamali, mwandishi wa vitabu na mwandaji wa makongamano. Na leo tuna nafasi nzuri sana ya kuzungumzia biashara. Lakini kipengele gani cha biashara? Namna ya kuongeza thamani, how to add value to your business. Namna ya kuongeza thamani kwenye biashara unayoifanya. Kabla hatujaenda kwenye mambo matano ambayo nimekuandalia leo, nataka ujue jambo la muhimu sana ambalo kama huwezi kutatua changamoto ya mteja wako, basi you're not in business. Wewe hauko kwenye biashara. Sahau kabisa na hufai kabisa kulipwa hela yoyote kutoka kwa mteja. Kwa hiyo hakikisha kwamba chochote unachokifanya unahakikisha kwamba unatatua changamoto ya mteja wako, au bidhaa yako au huduma yako inatatua changamoto ya huyu mteja aliyekuja kwako. Tukienda kwenye yale mambo matano ambayo yatakusaidia kuongeza thamani ili uweze kulipwa zaidi, biashara yako ipendwe zaidi na upate wateja wengi zaidi. Jambo la kwanza kabisa ni ubunifu. Kitu chochote ambacho hakina ubunifu kinaboa. Kitu chochote ambacho hakina ubunifu kina kinai. Lakini hakuna asiyependa kitu kilicho na ubunifu. Wateja wengi wanapenda ubunifu. Kwa hiyo ukiongeza kitu kidogo cha ubunifu kwenye kazi unayoifanya, kwenye ajira yako, kwenye biashara yako, na hakika kwamba utaongeza thamani. Na ukiongeza thamani, maana yako utalipwa zaidi, utapata wateja wengi zaidi na biashara yako itakuwa zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni huduma kwa wateja. Je, wateja wako wakija wanapata huduma nzuri kutoka kwako? Je, wakishatoka kwako wanakusimuliaje? Maneno gani unawaambia? Unawapokeaje? Na baada ya kuondoka, je, unawasiliana nao kuwauliza jinsi huduma yao ilivyowasaidia, bidhaa yao ilivyowasaidia? Je, unafanya vitu kama hivyo? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye biashara yoyote ni aina ya huduma kwa wateja unayoitoa. Ukishamjali mteja akiwa eneo lako la biashara na baada ya eneo lako la biashara, ni jambo ambalo litaongeza thamani kubwa kwako. Lakini tukienda kwenye jambo la tatu ni kurahisisha maisha ya mteja au kumuokolea muda mteja. Na ndio maana hapa unatakiwa uanze kufanya services kama za delivery. Kama unaweza ukampelekea mteja bidhaa au huduma badala ya yeye kukufata, hiyo itaongeza thamani kubwa sana. Utajikuta kwamba bidhaa ambaye angenunua shilingi 5,000 dukani kwako, ukimpelekea yuko tayari kulipia shilingi 7,000 badala ya shilingi 5,000, kwa sababu kwanza umemletea nyumbani, lakini pia umemwokolea muda wake, ameendelea kufanya mambo anayoyafanya kila siku bila kusitisha yale mambo. Utakuwa umeongeza thamani kubwa kwenye biashara yako. Jambo la nne ni ubora wa bidhaa au huduma unayoitoa. Chochote unachokifanya hakikisha kwamba it is to the best. Yaani hicho kitu unachokifanya hakikisha kwamba kipo kwenye ubora kuliko hata jana, kuliko hata juzi. Mimi na wenzangu tumeandika kitabu kinaitwa The Secrets of Excellence. Na tuliandika hichi kitabu kwa sababu watu wengi wanafanya vitu vya kawaida. Watu wengi wamezoea kufanya vitu vya kawaida sana. Lakini ukienda zaidi na zaidi, ina maana excellence, uwezo wa kufanya kitu kwa ubora kuliko watu wengine, hicho kitu kitakusaidia sana kuongeza thamani. Sasa kwenye ubora tunaangalia vitu kama packaging yako, branding yako, namna muonekano wa bidhaa yako au huduma yako, jinsi unavyowasilisha huduma yako. Hayo yote yanagusa kwenye swala la ubora. Lakini jambo la tano ni jambo ambalo linagusa maisha ya watu, kwamba kuna msemo wanasema kwamba people care when you care. Yaani wewe ukiwajali watu na wao watakujali. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye makampuni mengi kuna kitu kinaitwa KYC, Know Your Customer. Know Your Customer maana yake wanataka, yani unatakiwa umjue mteja wako, ana watoto wangapi, anakaa wapi, kipato chake kikoje.
Inakuwa rahisi sana wewe kumhudumia yule mteja. Lakini ukiachana na hicho, tengeneza packages au offers fulani ambazo ni zaidi ya kile ambacho ulimwahidi kwenye huduma yako au kwenye bidhaa yako. Muongezee kitu cha ziada. Umuonyeshe kwamba unajali. Mpigie, muulizie kitu kingine tofauti kuhusu familia yake. Achana na mambo ya biashara. When you care, people will care about your business and your services or your product. Ukijali watu na wao watajali kuhusu bidhaa yako, huduma yako au biashara unayoifanya. Mimi naitwa Rodrick Nabe, tukutane siku nyingine. Kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Nenda kafanye biashara, ongeze thamani katika biashara yako.